Sisi kazi yetu ni kuhamasisha uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto inshallah.
Bi Zaituni amesema hii si mara ya kwanza kwa taasisi ya Jai kuchangia damu, huku akiwaomba wananchi wa mkoa wa Tabora kuiga mfano huu ikiwa ndiyo njia pekee ya kuwanusuru wagonjwa.
Na mchango wao umekuwa msaada mkubwa kwa damu zinazopatikana kwa ajili ya kuokoa jamii wenye uhitaji wa damu. Na katika mkoa wetu wa Tabora wamejitahidi sana kuelimisha jamii na wameweza kuhamasisha jamii na jamii wamekuwa na uelewa. Kwa kweli tunawashukuru sana sana, na tuweze kuomba jamii waendelee kujitokeza na kuiga huo mfano ili damu iendelee kupatikana wakati wote.
Mwenyekiti wa wapanda baskeli wa Jai Taifa Ibrahim Minja na katibu wa Jai mkoa wa Tabora Musa Magongo wanaeleza lengo la safari hiyo.
Kuhamasisha jamii sehemu tofauti tofauti kushirikiana na mpango wa damu salama katika kujitokeza watu kuchangia damu salama, kwani damu salama kuna mapungufu ya damu, benki ya damu ina matatizo makubwa ya damu na damu haipatikani katika miti, damu inatoka kwa wanadamu. Kwa hiyo tunahamasisha ndugu zetu mbalimbali tujitokeze kwa wingi katika jambo hili la kuchangia damu na kufanyia wema ndugu zetu mbalimbali wenye matatizo ya magonjwa.
Kwa kweli zoezi la uchangiaji wa damu Tabora liko juu. Tuna matamasha makubwa kila baada ya miezi 3 tunachangia damu. Alhamdulillah, tunashirikiana vizuri na ndugu zetu wa taasisi ya Damu Salama na tunachangia damu kwa wingi na watu wamehamasika kwa kiasi kikubwa, na ndio maana unaona mpaka leo kwamba watu wa Damu Salama tunashirikiana nao na hata katika msafara huu tumekuwa nao kwa pamoja.
Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.